Music industry ya Kenya, number one, si ati ni mahali rahisi kuexist. Number two, itafika point utachoka. It will depend on what actually imekuenergize ukuje back to the game. Umeona wasanii wamekuja wakapotea. Tulikuwa na wasanii kama kina Naiboy, sahii unawasikia kwa sababu game imechange.
Wengi sana.
Alafu pia kwa sababu walipotea kidogo. Number two, it is because they didn't find other things to do. Ndio iwe keep afloat kwa game. But I'm very sure somewhere within his circle anapanga kurudi in a big way. Unaget? Kuna wasanii kama kina, like the other day niliona Visita kidogo analia. Ni boy wangu, yes, unaona? But I think Visita analia because at the end of the day tunamjua kama producer. Hatumjui kama kitu ingine tofauti. Jeff Katalangu, you will kill my MC career. Utaniona kwa stage nikirap.
But
You will kill my rap career, utanipata kwa stage ya wanasiasa nikipiga siasa yangu. Sijui kama get.
Yeah.
Ama bado just get back to the printing business and niendelee kuwa printer. Ama building and construction supplier. Una get? So muziki ya Kenya imekuwa ni ile ukienda down na you don't have an alternative, hivyo ndio umeenda.